Kocha mkuu wa Yanga kutua leo na faili zito. E bwana, Yanga leo watampokea kocha wao mkuu Miguel Gamondi leo Ijumaa atakayewasili nchini kuja kuanza kazi rasmi. Lakini usije kushtuka, ni kwamba jamaa anashuka na faili moja zito ambalo linaweza kuwakata baadhi ya mastaa wa kikosi hicho kama tulivyowadokeza mapema. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kocha mkuu Gamondi raia wa Argentina atatua nchini leo kuja kukutana uso kwa uso na mabosi wa Yanga, ikiwa ni mara ya kwanza tangu apewe kibarua cha kuwafundisha mabingwa hao wa soka nchini, akichukua nafasi ya Mtunisia Nasreddine Nabi. Ujio wa Gamondi unaweza kuwa na presha kubwa kwa baadhi ya mastaa walioitumikia timu hiyo misimu iliyopita, ambapo wameachwa nafasi ya kuja kumalizia usajili kwa kuwapitisha waliosalia na kama atahitaji mtu mpya. Gazeti la Mwanaspoti linafahamu kwamba tayari Gamondi ameshawapa uwazi mabosi wa Yanga kwamba kwa mifumo yake anahitaji watu wanaoshambulia na kuja na kujua kutengeneza nafasi za mabao na kufunga, na kwamba usajili wao ujikite hapo. Na nukuu, kuna watu ambao tumeweza kuja kuwapa mkono wa kwaheri, kuna watu ambao tunaweza kuja kuwapa mkono wa kwaheri. Tumemwachia yeye kocha aje afanye maamuzi hayo kwa jicho lake. Wale ambao alituhimiza tuwabakishe tumefanya hivyo na wengine tunaendelea kuzungumza nao zaidi, alisema bosi huyo wa Yanga. Inaelezwa kwamba kocha Gamondi akishamalizana na mabosi wa Yanga atakutana na wachezaji wote wakiwemo waliosalia nchini na wale walioenda Malawi kwa ajili ya mchezo maalum wa kirafiki wa kimataifa uliopigwa jana mjini Lilongwe dhidi ya Big Bullet katika maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo. Mastaa kutambulishwa kishua. Mastaa wa Yanga jana kila mtu presha juu, wakipambana kupata uzi wao mpya wa msimu huu, ambapo mabosi wao waliutambulisha kisasa kule Malawi, huku wakiweka rekodi ya kuzinduliwa na marais wa nchi mbili kwa maana ya Malawi na Tanzania. Katika uzinduzi huo uliofanyika Ikulu ya Malawi, Yanga ilitumia nafasi ya kukutana na marais Lazarus Chakwera na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, ambao ndio waliozindua jezi hizo za msimu ujao. Yanga iko nchini Malawi kwa mwaliko maalum wa nchi hiyo, ambapo jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet katika kilele cha maadhimisho ya uhuru wa taifa hilo, huku Rais Samia akiwa mgeni rasmi. Kikosi hicho kinatarajia leo alfajiri kutua nchini tayari kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mwisho ya kambi yao ya kujiandaa na msimu mpya itakayoanza Julai 10 hapa nchini. Wakati marais hao wakizindua jezi hizo, Yanga itatumia pia utambulisho wa wachezaji wao wapya kutangazwa na uzi huo mpya, wakianza na kocha wao Gamondi ambaye wiki ijayo atatambulishwa rasmi akiwa hapa nchini. Nyota wengine wapya waliosajiliwa na walio kwenye orodha ya kila mmoja atatambulishwa kishua na uzi huo tofauti na ilivyokuwa awali.